Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, tuko na exclusive interview na msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting. Tuko na Masau Bwire hapa, tutaongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na Ruvu Shooting, mipango yao ikoje katika mwanzo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza kutimua vumbi Septemba hii hapa. Masau, kwanza habari yako?
Salama, habari ya kazi, habari ya shughuli.
Salama kabisa. Kwanza tupate tathmini fupi maandalizi yenu kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza kutimua vumbi Septemba. Nyie kama Ruvu Shooting mmejipangaje?
Ya sisi tuna matayarisho makubwa na ya hakika sana, na tuna wiki mbili sasa tangu tuingie kambini kwa ajili ya kujiwinda na mashindano haya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imepangwa kuanza kutimua vumbi tarehe 29, mzunguko wa kwanza tarehe 29 ya mwezi Septemba ambao ndo huu tulionao. Kwa hiyo siku chache zijazo tutaanza kihumwe humwe hicho. Na kwa sababu tuna dhamira ya dhati, tuna malengo kwamba msimu huu lazima tufanye vyema, kama si ubingwa isivyo mapenzi ya Mungu, basi tuwe miongoni mwa timu ambazo zitapata uwakilishi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu uwezo huo tunao na tuna kila sababu ya kusema hivyo. Na hata tukipata uwakilishi katika mashindano ya kimataifa, tunayo nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na watu wakashangaa.
Mmekuwa kimya kwenye usajili, timu kubwa ambazo mko nazo katika ligi kuu Tanzania bara zinasajili, lakini Ruvu Shooting hatujasikia makeke yenu kama ambavyo timu nyingine zinafanya.
Sisi huwa si wasemaji wa kusema maneno alafu baadaye watu wanakuja kuwasuta. Sisi huwa tunasema kitu ambacho ndicho chenyewe, sio baadaye mnasema jambo alafu mnakuja kuliruka wenyewe. Hazikuwa taarifa rasmi, mlisema na nani, uongozi ulikuwa hujasema. Sasa sisi huwa tunakusanya taarifa zetu, zikikamilika tunatoa, lakini tayari tulikwisha tangaza kikosi cha wachezaji tulio nao, tuliowasajili na ambao tayari wako kambini wakiendelea na mazoezi. Tuna ingizo jipya la wachezaji 14, nikimaanisha kwamba wachezaji 11 walikuwa wakicheza katika timu mbalimbali za ligi kuu msimu uliomalizika, ambao ni wapya tumewachukua katika kikosi chetu, lakini pia tumepandisha vijana wengine watatu kutoka katika kikosi chetu cha timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Na wachezaji 11 ambao tulikuwa nao msimu uliomalizika, mikataba yao imemalizika, hatukurenew tena mkataba. Kwa hiyo hao wameelekea maeneo mengine. Wengine tunao, tunaendelea nao katika msimu huu wa ligi.
Kama ambavyo umesema kuna maingizo mapya hayo, ni wachezaji wengi ambao wameondoka na wengi walioingia. Unadhani mnaweza mkafanya vizuri? Kuna klabu mbalimbali ambazo zikishaingiza watu wapya, usajili ukifanya usajili wa wachezaji wengi zaidi inaweza kufanya vibaya mwanzoni mwa ligi au mpaka ligi ikiendelea.
Unajua inategemea una mwalimu wa aina gani na mnajiandaaje katika season hiyo. Sasa sisi tuna mwalimu ambaye ana weledi mkubwa sana katika kufundisha mpira. Yeyote atakayekuja akakaa katika mikono yake, akakaa katika miguu yake, akamfundisha mpira, lazima atakwenda sawa. Kwa vyovyote vile atakwenda sawa ndani ya muda mfupi. Na tunashukuru kwamba katika kipindi cha wiki hizi mbili, wakati tuko katika mazoezi, kwa sasa alianza na mazoezi magumu kuja kuwaelekeza sasa mbinu, mikakati. Charles Boniface Mkwasa Master amekiri kwamba ana kikosi imara, bora, kizuri kuliko kikosi alichokuwa nacho msimu uliomalizika. Sasa hili sisi kwetu wataalamu wanaposema hivi linatupa faraja. Tunasubiri sasa tuone kwa vitendo ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika kwa hiki kikosi ambacho tayari mwalimu amekwisha kiri ni bora kuliko kile kilichopita. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kikosi chetu kilichopita, Walishangaa na ile hali ya katikati iliyotukuta, kwa sababu tulianza kwa kishindo na ndivyo hivyo tulivyokuwa, na huo ndio ulikuwa uwezo wetu. Lakini hapa katikati kidogo tukakumbwa na kitu ambacho kilituondoa kwenye leri, na kile tukasema tu sisi kwamba ni upepo tu mchafu umepita, tukawa tumeupatia jina la chifulafufwi, kwamba ni upepo hatari sana, ukisimama vibaya hata wewe unaweza ukaanguka njiani au ukaondoka na nguo zako zote ukabaki huko vile vile. Kwa hiyo hili tumelibaini, tumerekebisha, tumetengeneza. Na kwa kuwa kikosi tayari mwalimu ameshakiri ni bora, sasa huko tunakokwenda mambo yatakuwa mazuri sana msimu huu.
Kwa sasa hivi Ruvu Shooting inaenda na slogan gani?
Tulikuwa na mpango wa kuwa na slogani tofauti na ile tuliyoitumia msimu uliopita, tukiwa na kitu kinaitwa Triple K. Triple K maana yake K tatu, K K K. Sasa tafsiri au kirefu chake ni kipi? Tumesita kukitoa kwa maana kwamba wadau wetu walio wengi wameshauri kwamba tuendelee na slogan iliyopita, kwa maana kwamba imezoeleka kwanza, imeitangaza timu vizuri na watu wanaielewa kila wanakopita, wazee wa kupapasa, Papasa Squared, PTK. Kwa hiyo tayari timu inatangazika na inafahamika kote huko kwa slogan ile ambayo tulikuwa tunaitumia. Sasa tukaona mawazo yao yako vizuri, tuko katika mchakato wa kujadili kuona kipi kifanyike, na kama tutaona Triple K twende nayo kwa sasa au tukaafiki haya mawazo ya wadau kwamba tuwasikilize wadau wanataka nini na wameshauri nini, tukaenda na kile tulichotoka nacho msimu uliomalizika, basi tutakuwa pale pale Papasa Squared ndani ya ile PTK, kwa maana ya papasa, tingisha, kung'uta. Kwa hiyo hii Triple K tutaiacha na hatutaifafanua. Lakini kama tutasema tunakwenda sasa na Triple K, ile K K K ni nini, tutawafafanulia watu waelewe nini Triple K. Sababu sisi kwa kweli tunajua mpira wa miguu ni burudani, na watu waburudike kuanzia kwenye kunena mpaka kwenye mguu uwanjani. Zile dakika 90 watu waburudike. Sasa ukigeuza mpira ukawa karaha, ukawa kero na ukatamba katika kukera, huo sasa sio mpira, na pengine hujui wale waasisi wa mpira walilenga nini. Walilenga watu waburudike, watu wafurahi, sio watu wakereheke. Sasa ukiingiza mpira kwenye kero, hilo ni jambo jingine tena, sio matakwa ya mpira wa miguu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo sisi tunahitaji wadau, wapenzi na mashabiki wetu wafurahi tangu nje ya uwanja katika kunena hadi ndani, na mpira unapomalizika watu waendelee kufurahi, kuburudika. Ndiyo raha ya mpira wa miguu.
Masau Bwire, jana leo umewaacha watu na maswali mengi kuhusiana na baada ya clip yako ile ambayo kuna picha nyuma ya Simba, kitu kama hicho. Watu wakasema Masau Bwire anaenda kuwa msemaji wa klabu ya Simba, ili likoje? Mtuweke wazi.
Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania ninayejua uzalendo ni nini. Mzalendo siku zote hana chuki kwa mtaifa mwenzake, hana chuki wala hana roho ya kwa nini, roho ya korosho kwa mwenzie eti tu kwa sababu yuko juu au ana mafanikio kumzidi yeye. Mimi siku zote huwa napenda kusapoti kwenye hizi klabu zetu zinapokuwa na jambo la kitaifa lakini lenye sura ya kimataifa. Na ukinifuatilia kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, Instagram Masau Bwire natumia, Facebook pia natumia Masau Bwire vile vile, utaona kwamba kweli mimi nimekuwa mdau wa kuwasapoti Watanzania wote, timu zote ambazo ziko katika mashindano ya juu zaidi ya hii tunayoshindania. Yaani unapoandaa kitu ambacho ni cha kitaifa zaidi na kinagusa hali ya umataifa, au unaposhiriki katika mashindano ya kimataifa, nimekuwa na tendency hiyo ya kusapoti. Kwa hiyo hili swala la Simba Day ni swala la kitaifa, linagusa taifa, lakini pia lina sura ya kimataifa. Si sisi tu tutakaofuatilia tukio lile, kuna watu wengine katika mataifa mengine watafuatilia, wanafuatilia. Sasa wanapokuta hali fulani ya mafanikio, watasema kweli Tanzania kwa sasa wako juu katika masuala ya soka. Unaona? Tayari hapo sifa inakuja kwa nchi, kwa taifa. Uzalendo wangu unaonekana hapo. Kwa hiyo mimi kufanya vile nilikuwa nahamasisha katika muktadha huo kwamba watu wajue kwamba tuna swala la kitaifa lakini linagusa sura fulani ya kimataifa. Watu wa nje huko watakapochungulia siku hiyo pale kwa Mkapa, watu wamejaa nyomi ile, watasema kweli Tanzania sasa hivi mwamko wa soka ni mkubwa na tutapata fursa kutoka katika maeneo mengine. Nikupe tu hapa mfano, kuna shirikisho ambalo Watanzania wajalijua, ni shirikisho la mpira wa miguu kwa wenye ulemavu Tanzania. Tumepewa heshima ya kuandaa mashindano makubwa Afrika. Mashindano ya soka hilo Afrika yatafanyika hapa kuanzia tarehe 25 Septemba mpaka tarehe 5 Desemba. Nchi 16 za Afrika zitakuja hapa katika mashindano hayo. Na hii ni kutokana na namna ambavyo wanaona mwamko wa soka la Tanzania ukoje. Sasa sisi kwa kujua umuhimu huo, tuna kila sababu ya kuhamasisha ili watu kweli waendelee kujitokeza na mataifa huko waendelee kuona umuhimu wa mafanikio ya soka la Tanzania kwa nyakati hizi za sasa. Kwa hiyo walioelewa tofauti na hapo, pole sana, lakini mimi nilikuwa katika muktadha huo.
Kipindi hiki ambacho Simba kuna kaimu afisa habari, namzungumzia Ezekiel Kamwaga, labda hawajawahi kukufata, labda Masau Bwire, tunaomba huduma yako.
Sasa hilo ni jambo jingine, lakini mimi tu kikubwa niseme kwamba niko pale Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo bado wananihitaji sana, na mimi naona kama bado nahitajika kule. Sasa hayo mengine muda wake utafika. Na nina imani kwamba sasa hivi watu wanagusagusa tu ukweli wake wanao Simba, na siku watakayotangaza hilo ambalo watu kwa sasa wanajaribu kugusagusa huku na kule, wakinigusa na mimi watakuwa wana hakika sasa kwamba ni nini kipo pale. Lakini kwa ujumla mimi bado niko pale kunako Barcelona ya Bongo, tukipanga mkakati ili tuje katika hali ya ushindani zaidi, kuifanya ligi yetu iweze kuwa bora na imara. Ule ushindani wa timu mbili, timu moja ama tatu ikizidi, tuache sasa. Tuwe na dhana kwamba tuna ligi imara Tanzania na tuna ushindani kwa kila timu inayoshiriki mashindano yale. Sasa sisi Ruvu Shooting tunahitaji tuonyeshe njia hiyo.
Na je, Simba wakikuhitaji utaenda?
Ndio hicho ninachosema kwamba kila jambo na wakati wake. Wakati huu bado natumika Ruvu Shooting, bado natumika huko kwa wakati huu. Sasa kama kuna wakati utafika nikaona ipo haja ya kufanya hicho, basi nitakifanya, lakini kwa sasa Barcelona ya Bongo.
Tumalizie na hiki hapa, chochote cha kuambia wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting.
Ya mimi niwaeleze tu kwamba tuko katika maandalizi makubwa ya kuifikisha katika mafanikio mapana timu yao. Na msimu huu Niwaambie tu wajiandae kupata burudani kwanza ya soka lenye uhakika, soka ambalo vijana watacheza na kila mmoja akakiri kwamba ni soka la kufundishwa, kwa sababu wanafundishwa soka la kweli kweli na walimu wenye weledi mkubwa katika kufundisha mpira. Kikubwa waendelee tu kutupa ushirikiano, waendelee kutupa ushauri, maoni na marekebisho yenye kujenga kama yapo, ili kwa pamoja tuweze kuimarisha hii timu yetu iwe katika ushindani halisia. Lakini zaidi sana wajipange vilivyo msimu huu kushangilia ubingwa. Wajipange kikamilifu kukipokea kikombe cha ubingwa wa soka Tanzania bara. Ikitokea isivyo bahati kwa mapenzi ya Mungu tukakikosa, basi wajipange tu kufurahia na kushangilia kwamba timu yao inakuwa miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Mimi nikushukuru Masau.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo alikuwa ni msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire ambaye tumepiga naye story mbili tatu hapo. Umemsikia kuhusiana na swala ambao watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na yeye kwenda kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Kumbuka ulikuwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.